Ripoti ambayo nilipewa ni kwamba mtoto wangu ni mgonjwa, niende amekuwa admitted Migori. Mimi kufika Migori napata mtoto ako mochari, na vile aliingia mochari nikauliza, sikupata full information vile hiyo mtoto aliingia katika hiyo mochari, na hata kuuliza mtoto wangu aligonjekaje sikupewa ripoti yoyote. Nilistuka na nikauliza ni nani aliyeajiri huyu mtoto mpaka akawa admitted, akaandika majina na akawekwa kwa kitanda. Sikujibiwa. Baadaye nikauliza, na huyu mtoto alipogonjeka ni hatua gani mlichukua maana mpaka akafa? Sikuambiwa. Baadaye nikawauliza haya yameisha, tufanyeje? Wakaniambia sasa wewe ndio utasema. Huyu mtoto hakuwa mgonjwa. Huyu mtoto nilipouliza hakuwa mgonjwa, hata mwalimu alimuuliza mtoto aliugua, akaniambia hakuugua. Ilifikaje akafa? Nikauliza tangia huu mwezi mtoto amewahi kuugua? Akaniambia mtoto hajawahi kuugua. Sasa ilikuwaje? Wakaniambia kwamba mtoto alianguka. Alipoanguka mlichukua hatua gani? Wakasema kwamba mtoto walimkimbiza hospitali.
Tulipata na mshtuko baada ya kuambiwa kwamba mtoto mwenye wa jirani yetu amekufa, amekufia shuleni. So sasa tulistuka sana, mpaka saa hii hakuna mwenye anajua kwamba huyo mtoto alikufaje. Na ajabu ni kwamba kulingana na vile watoto wenye wanasoma hiyo shuleni, hata wengine wamekuja majirani hapa wanasema mtoto alianguka saa 5. Na vile alianguka hatujajua ni nani alimwangusha ama alianguka kwa njia gani, ni nini ilimwangusha. Sasa ajabu ni kwamba mpaka saa hii hakuna mwalimu mwenye amefikia karibu kuambia wazazi kwamba mtoto alianguka hivi. Kitu ambayo inatuuma ni kwamba mtoto alianguka saa 5, mzazi anaambiwa saa 8 ikielekea saa 9. Na kufika kitambo utoke hapa ufike Migori, hiyo ni saa 10 tayari. Mtoto ameshaingizwa mochari. Na
Nataka wafuatilie, wajue mtoto wangu alikufaje, wanisaidie. Na wito wangu ni shule pia inisaidie, mtoto wangu aliweza kufaje, atazikwaje, itakuwaje, ili nipate mwafaka, hata mimi nina ugumu.
So sasa tunasema kwamba kwa serikali inafaa izingatie kabisa, ifuatilie uongozi wa hiyo shule kwamba iko namna gani. Juu tunajua kwamba kama principal hayupo, lazima huwa ameacha mwenye ako shuleni sasa akikaa na watoto.
No, I'm not aware about what you're saying. Yes, I'm aware about the issue, but I'm not aware about the child dying and being taken to mortuary without. I'm not aware about what the parents have said. I've not met them. I don't know them. No, I'm in the field. Eh? Yes.